Tuko vizuri? Mambo vipi mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana. Mimi ni mshikaji wako mwana asiyependa upitwe na stori zote kali za ndani na nje ya Bongo. Naitwa D Mike, niko na Bi ZUWENA. Kwa mujibu wa kile ambacho amekifanya kwenye sanaa ya video ya muziki wa kizazi kipya wa msanii Diamond Platnumz, ZUWENA. Anaitwa nilipatia jina nikakuta unaitwa Rachel Elias. Mambo vipi Rachel?
Fresh kabisa, niko poa
Mzima? Hivyo ni rasmi, tukikuona tunaiona simulizi nzima ya wimbo wa ZUWENA wa Diamond Platnumz.
kabisa.
Tani kwako hali iko vipi?
Yaani baba mtani kwangu hakuja kwa kuko moto. So nyimbo ya ZUWENA ni nyimbo ambayo wameichukulia, yani wameipenda kwanza. Mtani kwangu ni kila siku ukiamka asubuhi saa 12. Yaani kweli kabisa. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa naamkaga saa 2, lakini mzee narudi toka Arusha, nyimbo ishatoka, nyimbo ishatoka. Mimi nikaamka saa 12 asubuhi, nimeweka redio. Naongea simu na dadangu, napiga simu, akapaka akashangaa, "Wewe mbona sasa tumeamka saa hizi?" Hawajazoea, yani hawajazoea kuona mimi naamka saa 12. Lakini nyimbo ambayo haichoshi wala haiboi, mtu yote anasikiliza, rika yote anasikiliza na anaielewa na inaimbika. So ni nyimbo ambayo wamepokea vizuri mtaani kwetu kote. Hata tu yani hapo saa hizi tu inaimbwa hapo nje.
Sawa. Kwanza hongera sana. Umefanya kazi nzuri sana kisanaa kiasi cha watu maswali mengi wanauliza, huyu umeigiza ama ndo maisha yako? Hicho kinaweza kuwa ni matokeo kwa namna ambavyo umefanya vizuri kwenye ile kazi. Hebu tuambie, tuanze kwenye safari. Unatoka Dar es Salaam unaelekea Arusha bila kujua kwamba unakwenda kufanya kazi na Diamond Platnumz. Safari ilikuwa vipi?
Kwa nzuri. Kwanza mimi napenda kusafiri kama tulikuwa na wasanii hivi, kunakuwa kuna happy fulani hivi, vibe fulani hivi ambayo sio dogo. Kwa napenda kampani kama zile, napenda hivyo. Sasa sikujua na nashuti na msanii gani, lakini nilikuwa na furaha, nilikuwa napenda kazi yangu, kwa nikajitoa kwa moyo wa kupenda. Nilifurahi sana napiga siku tukashuti. Si ndo kazi yangu. Kwa nikifanya kazi nitapata kitu, maisha yataenda na mimi nitavuka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Safi. Na tuambie sasa, uliiwaza kwamba pengine kama ungejua kwamba unakwenda kufanya kazi na Diamond, safari uliwaza ingekuwaje hapa katikati?
Mbona ningewaliingia kwenye gari humo, baba ingekuwa sijui, yani ingekuwa shida. Kwa sababu kwenye gari tu. Yaani siku hiyo hiyo mimi ningepiga simu kwangu wote ungejua kwa mimi naenda kufanya kazi na Diamond. Yaani uko ungejua. Mimi si, yani siwezi kukaa kitu hivi. Kitu mimi kinanipa raha, napenda kumshirikisha ndugu yangu mwingine mwingine. Ingawa sio kitu kizuri sana kufanya hivyo. Natakiwa binadamu tujifunze kukaa na kitu kidogo moyoni. So unapomwambia ambia mtu habari zako itakuwa kama mambo ya Yusufu. Siku hiyo hata ndoto akamwambia ndugu zake. Kumbe ndugu zake akitaka ile ndoto yake itimie, akataka kumua. Lakini akataka kumua akampeleka sehemu ambayo kubwa zaidi ndoto yake. Sio kila kitu tunapenda kuwaambia watu. Ukiambiwa kitu kikubwa chenye kazi kubwa, tujitahidi kukaa nacho ndani ya mioyo. Ingawa mimi kwangu ningeambiwa ningeropoka kabisa, ningeropoka baba. Ila nashukuru kwa kuwa kuniambia, ilikuwa ni surprise. Nafika Arusha ndo naambiwa mimi nafanya kazi na Diamond na mimi ndo main. So character, yaani nilifurahi sana sana.
Tunatamani sana pia kujua kwa namna ambavyo ulikuwa unasubiria video itoke. Yaani pengine zinaweza kuwa zinaonekana zilikuwa ni siku chache kuanzia siku ambayo mlishoot mpaka siku video inatoka, zinaweza kuonekana kwamba zilikuwa ni siku chache. Tunataka tujue zilikuwa pia ni chache kwako kusubiria kazi itoke rasmi.
Mimi naona kama yani sikuweza kusubiri ile kazi itoke. Kwanza nilikuwa nafikiria, unajua Diamond ni mtu ambaye ana pesa zake, achelee kufuta kazi. Yaani achelee kufuta kazi. Nilikuwa naomba Mungu hivyo tokee kitu asinani mawazo yake asibadilike, akafuta. Maana kufuta kwake ni simple, futa, tutashuti tena mtu na mtu mwingine. Lakini kama Mungu moyo aliotoka Diamond kunikubali mfanye naye kazi, basi na hiyo hivyo hivyo. Ziko nyimbo nyingi Diamond alishuti, madirekta wakubwa tu, lakini akazifutilia mbali. Kwa ile kufuta ile ngoma ni kitu kidogo kwake, lakini Diamond hajafuta.
Nilikuwa napitia pitia miongoni mwa kazi ambazo umezifanya baada ya kuwa nimeona umefanya kazi na Diamond, nikakumbuka umewahi kufanya kazi na Goodluck Gozbert ambayo ni kazi ambayo walishirikiana na Ben Pol. Nikakumbuka pia aliwahi kufanya kazi, ulikuwa ni Nedy Music, yes.
Yes, nikajiuliza umekuwepo kwenye sanaa muda mrefu, lakini watu walidhani pengine kwenye sanaa umeingia baada ya kufanya kazi na Diamond. Hebu tuambie tofauti ya kipindi hicho, unajitafuta, unafanya kazi na kina Pipo, akina Mid Music. Safari ilikuwaje? Struggle ya wewe kama msanii ilikuwa vipi?
Ilikuwa ni ngumu sana. Kama una moyo mdogo unaweza ukakata tamaa. Kama una moyo mdogo unakata tamaa sana, unaiacha kabisa. Lakini tusikate tamaa. Ilikuwa ni safari ngumu yenye vikwazo vingi, kudharauliwa kupo. Yaani kazi, kila kazi na changamoto zake, lakini hatakiwi kukata tamaa. Huwezi jua utatokea wapi. Kwa hivyo yani ilikuwa ngumu sana kwangu. Fika ile nilipofikia leo hii, niko toka huko nyuma, kwangu ilikuwa ni ngumu ngumu. Changamoto zilikuwa ni nyingi sana.
Pole sana kwa changamoto, lakini si unajua kitu kizuri siku zote akikosa changamoto. Umefanikiwa kupata nafasi hii ambayo umefanya kazi na star mkubwa wa muziki barani Afrika, ambaye nikiona mnakutana wewe na yeye, mtu ni ngumu kujua Diamond ndio yule star mkubwa barani Afrika, namna anavyokuchukulia, namna ambavyo mnazungumza. Kuna wakati tumekuona ukitoa machozi baada ya kuwa umekutana naye kwa mara nyingine baada ya kipindi cha pale Wasafi FM. Mtu anaweza asielewe ulikuwa unahisi namna gani pale. Tunahitaji kuisikia kutoka kwako. Ulikuwa unahisi nini? Na kwa ujumla ile hali unaweza kuielezeaje kwa namna ile ambavyo wewe ulikuwa unajisikia pile ulipokuwa unazungumza na Diamond kwa mara nyingine pale ofisini?
Kwanza yani nilisikia kwanza, unajua tunaingia pale kwenye kipindi cha Mashamsham, Diamond hakuwepo. Alikuwa hajafika pale. Kwa tukafanya kipindi, kipindi kimeisha. Mimi nataka niondoke, lakini kwa kuna waandishi wengine walikuwa wanasubiri nje. Mimi nataka niondoke, nilikuwa nafanya mahojiano na watu wengine nje. Akaagiza mtu, akamwambia Zuwena asitoke. Nataka nionane na Zuwena, niongee naye. Nikaja nikaambiwa pale Diamond anakusubiri, akaitwa mtu, akatuma mtu aje aniambie. Kwa akaambiwa meneja wangu kuwa nani Zuwena asitoke, Diamond anataka aongee naye tena. Nikasema, oh wow. Huu ni Diamond anataka aongee na mimi tena. Nikasema mimi tena. Nikasema asante Mungu, unaletea tena kitu kingine kikubwa kitatokea tena. Nikasema sawa. Nikamaliza ile interview pale nje, tena nikarudi tena ndani pale, nikutana na Fera, Mkubwa Fella. Nimeona wote leo. Wote nimeona. Kuna Diamond pale, so ndio tulikuwa tumepata maongezi, tumeongea, akafurahi, kuna kitu kizuri, akanitambulisha pale, Zuwena ndio huyu hapa, nimeona Zuwena afanya kitu kikubwa nini. Kwa hiyo pale wakaona wote nimepiga nao mapicha nini yote wote. Oh, mimi piga picha Zuwena na mimi piga Zuwena kama vile. Ilikuwa hivyo, so nikafurahi sana, nikaona Diamond yani tu niweze kitu gani. Lakini ni mtu ambaye ana upendo sana. Hajali mtu huyu mtu gani, hajulikani, lakini alichukulia kama tu yani Mtanzania, yani kama shika kama mdogo wake, yani kama ndugu yake. Toka tulipokuwa Arusha kule, nimelala sehemu nzuri mimi ambayo sijategemea kulala. Sehemu nzuri baba, nimelala mimi. Yaani unafikiri kulala unaweza, mimi nilikuwa naamka mapema saa 11 naamka, lakini kuna shuti kuanzia saa 4 asubuhi. Lakini saa 10 nimeamka. Wewe lala kwanza. Hivi nalalaje sasa? Tufanye kazi. Yaani naona kama tagaili hivi. Kwa hiyo ni kama mimi hapa nilikuwa naamka mapema ili mradi tufanye kazi vizuri, nisiboe mtu yoyote, nisimkwaze mtu. Nashukuru Mungu uongozi wote kule wote. Mpaka narudi Arusha sijakumbana na mtu yoyote. Mpaka leo tunaishi vizuri, nimepata marafiki wengi wengi, hata wale bodyguard wa Diamond ni watu poa sana, ni watu wa karibu sana. Walichukua mimi kama mdogo wao, kama dada yao. Yes.
Sawa, hatujapata vizuri kusikia ulikuwa unahisi nini, pengine ulikumbuka nini ambacho kilikufanya wewe utokwe na machozi, ama uliona umepewa nini kikubwa ambacho hauna namna pengine ya kushukuru na namna ya kuonyesha furaha yako ni vile ambavyo imekuwa. Hebu tueleze.
Yaani kwanza nilikumbuka vile nilivyo struggle huko nyuma, maisha niliyopitia. Hata achana na maisha ya sanaa, hata maisha yangu ya kawaida tuliyopitia ni haikuwa mazuri hivyo. Lakini mpaka kukutana na mtu ambaye anajua kukuinua toka chini, kukuinua vile nikafikiria. Hata kwa mamangu angefurahi sana. Yaani angefurahi sana mamangu angefurahi. Lakini leo hii mimi nakuwa hivi, mamangu hayupo wala babangu hayupo. Lakini aliyenishika mkono kuniinua mimi katika sanaa yangu ni Diamond, ni mtu mwingine wa nje ya familia yangu. Diamond kaniinua mimi kwenye sanaa yangu ya chini kwa kuniweka pale juu. Watu walio nidharau, lakini Diamond kaniheshimisha. Kanifanya mimi nijulikane. Sio Tanzania tu. Sasa mpaka mimi najulikana hadi dunia nzima najulikana. Diamond ni msanii mkubwa Afrika, Diamond. Kwa hiyo nashukuru kwa hicho sana. Nifanya mimi nijulikane Diamond. Mimi leo hii napita sehemu naheshimika.
Sawa. Ilikuwa ni tarehe ambayo Diamond alitangaza kwamba amesaini msanii mpya WCB. Alafu tarehe hiyo hiyo ndo akatangaza kwamba anaachia wimbo wa ZUWENA. Alafu tarehe hiyo hiyo ndo tarehe ambayo aliposti picha ambayo kakubeba wewe mabegani. Ulivyoona hilo umeona sasa kile ulichokuwa unakisubiria kinakwenda kutimia.
Nakwenda kutimia. Niliona ile pale kwanza nikaambiwa, we, napigiwa simu na chawa sasa, kuna machawa fulani tu kwanza kanipigia simu. Wewe tumeona Diamond amekuposti hapa. Diamond ameposti amekubeba hivi. Ulishuti naye imekuwaje? Sasa watu wanashangaa ilikuwaje? Umjuaje Diamond? Haiwezekani kushuti na Diamond au sio wewe? Nikusema. Kwa narudi Arusha sikusema. Niliongea kwa watu wachache ambao ni ndugu zangu namwamini huyu ndugu yangu ndiye kwenye shida. Ndio nilimwambia. Yesu akashangaa, Diamond, kushuti na Diamond watu mpaka leo hawaamini. Ni wewe ndio kufananisha. Watu waamini mpaka leo. Naambia fananisha, angalia vizuri. Angalia vizuri. Ukiona ni wewe basi ni wewe, lakini angalia vizuri kama ni mimi au sio mimi. Ah, wewe ni wewe bwana. Basi fresh, nashukuru Mungu.
Kikubwa ambacho kilizungumziwa ni Diamond alipokuwa tumesikia mambo mengi kweli. Lakini pia tunaambiwa kwamba baada ya kuwa mmekutana tena leo akakupatia tena kiasi kingine cha pesa.
Baba, baba. Diamond, Mungu akulinde. Diamond uishi milele. Miaka 100 kwako baba. Big up sana. Nashukuru sana. Yaani kani leo tena nipa nauli baba. Ile aliniita ambaye alikuwa nje na nani, kuna waandishi wa habari wengine pale. Akaniita, mwambie ZUWENA nataka tuonane, aje yaani nimsalimie tena, niongee naye. So akanitambulisha pale ofisi nzima kote, mimi nenda kitu nikienda pale sasa. Na pia nitakula, nitakunywa pale nikaingia. Yaani nikakuwa fresh. So akaniita tena Diamond, kaongea naye kama vile mlivyoona vile, mapicha kama yote nadhani mnaona huko mitandaoni na trend. Kaposti Diamond mwenyewe, sio kapostiwa na mtu mwingine, mwenyewe.
Hongera sana, na nitamani kufahamu muone video na changamoto pengine unaweza kubadilika ama itakuwa kazi kidogo kubadilika.
Kwa hapa baba, kubadilika hapa ni issue. Napenda kuwa hivi pia.
Tumesikia kuhusu mtoto naye sijajua kama naye pengine ana dalili za kuelekea kwenye sanaa, maana mama yake sasa hivi sanaa imemkubali. Mwanao vipi? Tunasikia anasoma kidato cha ngapi? Cha tatu.
Cha tatu.
Maisha yakoje upande huo wa mwanao?
Mwanangu maisha yake yako poa. Kwa mwanangu anapenda muziki sana. Ndoto yake yeye kuwa msanii wa muziki. Anapenda sana muziki sana. Hili sana. Kwanza anapenda Diamond, anapenda sana na nyimbo za Diamond kibao. Anapenda muziki, muziki ya nani yule Tiger, Snow. So mwanangu ndo anapenda sana muziki hiyo, anapenda sana hivyo. Kwa hiyo sasa kumwambia usipende hizi, anambia sana soma, vitu hivi vipo. Kwa hiyo anasoma, lakini ndoto yake kubwa anapenda muziki. Hata kabla hapo aliniambia mama, unaenda kushuti na Diamond kweli? Nilipopiga simu, mwanangu nashuti niko Arusha, basi sisi tushafika Arusha. Akamwambia baba, nashuti na Diamond mimi huko. Mama wewe muongo, shuti Diamond. Kama kweli msalimie. Afu uniambie. Oh, so ilikuwa ngumu kidogo, lakini taifa nilipitia Diamond tunashuti naye, nikamwambia Diamond niko na mtoto anajua. Akamwambia mtoto wako anaitwa nani? Nikamwambia mtoto wangu anaitwa Carlos. Akasema Carlos. Da, mwambie basi mimi namsalimia sana. Akatamka hivyo Diamond. Kwa hiyo nikampigia simu mwanangu, ananiamini sana mama yake. Sije kumwambia kitu cha uongo. Kwa nini kumwambia Diamond amesema anakusalimia? Akasemaje? Nikamwambia akasema jina lako nani? Nikamwambia jina lako unaitwa Carlos. Hii akasema hivyo. Kweli mama? Basi alifurahi sana. Mama, nilikwambia siku utakuja nitakuwa msanii mkubwa. Ilikuwa ni ndoto ya mwanangu nishuti kazi kubwa na msanii mkubwa ambao nitacheza kama mimi meni mwanzo mwisho. Sio vile kipande kimoja muonekana pia umepotea. Labda mimi ni yule nilivaa nguo fulani, unajua yaani mpaka muonyeshe babu gandisha ujichole hivyo labda. Lakini ile da mwanangu ilikuwa ndoto ya mwanangu sana, lakini nashukuru mwanangu kwa maombi yake leo hii mamake nimefika hapa. So Mungu amlinde sana kwa yuko shule.
Mnazungumza nini na mwanao yani kuhusu hiki ambacho amekifanya? Pengine mwanzoni ilikuwa ni ndoto, sasa anajua kabisa wewe ndiye mzazi wake na wewe ndiye ulifanya kazi na Diamond. Hali ya mazingira ya kuishi nyumbani ikoje sasa hivi ama uishi naye?
Anasemaga hivi kwanza mwanangu. Mama yake star, star. Sana.
Okay, tumepata taarifa kwamba wewe pia ni mwigizaji wa muda mrefu na umekuwa ukifanya kazi tofauti tofauti za sanaa, na kuna baadhi ya kazi ambazo ushafanya ikiwemo kushirikiana Na Lamata, na tungetamani kusikia safari yako pia upande wa maigizo, sio wewe binafsi.
Yeah, mimi naomba tu madirekta wakubwa watupokee na sisi tena kwenye sanaa, kwenye hii game ya sanaa. Mimi na play part yoyote, kiniweka nitacheza kokote kote kuniweka. Lamata nampenda sana, Lamata nampenda, madirekta wengine wengi. Ila naomba na mimi wanichukue, yaani wanisaidie, wanipe support, isishie hapa. Tupeane support jamani, kwa Tanzania tupendane. Na mimi Lamata kama ananisikia, Lamata popote alipo, nampenda sana Lamata. Na mimi anipe chance nifanye kazi. Niko tayari kufanya kazi.
Mlikutana vipi na Lamata mkaweza kufanya kile ambacho mlifanya kazi gani?
Nilifanya kwa Lamata, ilikuwa ni extra. Ilikuwa ni sini ya kanisani Lucas na Kevi, yule nani Kevi alikuwa na mchumba wake anavalishana pete. Ile sini ya kanisani pale, kama ulishaona sini ya kanisani DSTV. So alikuwa na director wetu ambaye anaitwa Bachu, alifanya connection tu, akapigiwa simu nataka wasanii kiasi fulani nini. Akachukua na mimi nikaenda, lakini nilienda na mtoto wangu Carlos. Pia naye akashuti. Tukaenda naye pale kwa Lamata, alikuwa tumeshutia Sinza.
Nimeona Diamond pia amewaomba madirector tofauti tofauti na wadau mbalimbali wa sanaa upande wa filamu na upande mwingine wa sanaa ambayo wanaweza wakaona wewe unafaa wakushirikishe. Ili ni kubwa kiasi gani kwako Diamond anakuombea kwa wadau na watu wengine wakupe nafasi kwenye kazi za sanaa?
Kwangu ilikuwa kama yani kama sijui niseme kama ndoto tena, yani sikuamini kile Diamond ananiombea mimi. Na watu wengi, kumbuka, na watu wengi kuwafanyia mpango akafanya hiyo kitu, lakini Diamond akashuka kuniombea mimi. Mtu nashukuru sana kwangu, yani nimeshukuru sana sana sana. Nadhani hata ndugu zangu ukoo wangu wote watakuwa nashukuru sana kwa Diamond kabisa.
Naam, na sisi tushukuru pia kwa sababu miongoni mwa watu ambao wamezunguka kuja kututazama hapa tunafanya mahojiano ni mchekeshaji Radio. Karibu sana, karibu sana kaka. Shwari.
Shwari.
Poa.
Uko poa.
Samahani bana, Kiredio ni miongoni mwa walioonekana kuvutiwa na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Kiredio, sogea kidogo. Tuko na Zuu, tuko na ZUWENA. Kapewa nafasi kwenye sanaa, lakini pia nafikiri taarifa zake zimekufikia. Hebu tuambie ambacho wewe unakiona upande wako kama msanii wa maigizo.
Kitu anachokifanya Diamond hakiwezi kunipita. Diamond ametoa video cha kwanza mimi naifungua. Nimemuona ZUWENA. Nimefurahi sana yani. Yaani ikiwa nikiingia hivi Insta nakuta mara sasa hivi kuna picha zake zinasambaa kama meme kama nini. Kwa hiyo ni sasa hivi habari ya mjini nani? Ni ZUWENA. Kwa kila kitu mimi nakifuatilia nikiingia mtandaoni, kwa mfano hiyo mchana hiyo. Yuko ameenda pale Wasafi, amemkumbatia Diamond, anaongea naye pale, Diamond anamwombea kwa wadau wa filamu. Mimi nimeona kila kitu. Kwa hiyo nimepita hapo nimeona na bro wangu ananiambia tuko na Zuu hapa. Ngambia ah bwana.
Ninyi hamjapata nafasi kama hizi kubwa kiasi hicho, lakini mmeweza kujipush. Hebu tuambie mnakiona hiki ni kikubwa kiasi gani kwa Zuu kupata endorsement, yani anakuwa endorsed na mtu kama Diamond.
Kila mtu ana bahati yake kwenye maisha. Kwa mtu anaweza akapambana sana akaja kupata utajiri baada ya miaka 10. Na kuna watu miaka 2 au mtu inatokea tu. Yaani kila mtu ana bahati yake. Kwa hiyo kilichotokea kwa huyu hapa huwezi jua. Sisi tunaweza kuona kwamba Zuu amekuja, Zuu lakini sisi hatujui huko nyuma ameteseka kiasi gani, amepitia magumu kiasi gani mpaka leo. Kwa hiyo mimi napitia ya kwangu, natengeneza njia zangu. Yeye ameshapitia ya kwake, njia yake imekuja imefunguka hapa. Kwa hiyo mimi nahisi ni kila mtu na bahati yake.
Tumeipenda sana. Pengine unasema nini kwa watu ambao wanaweza kuwa wanachukulia poa kwamba kaba anapata bahati tu yule, wamepita wangapi bana, kabahatika tu.
Wewe kama unaona mwenzako amepata bahati na yeye haipati, tumuone. Maana sasa hivi habari ya mjini ni Zuu. Mimi kuna kauli ambayo nimeiona jana, sijui kama alisema mwenyewe, ila mimi mwenyewe nilisema. Nikasema da, maskini dada watu ameshapata bahati amebora Diamond begani. Diamond kamweka hapa. Pale alikosea kosea sana, maana sasa alikuwa anabebwa anawekwa hapa. Kwa kuna namna nikasikia kama alisema hakutamani Diamond amshushe. Hata kama mimi nafasi jamani naitamani, hata kama ni mwanaume natamani kubebwa na Diamond. Asinishushe nibebe tu, hata kama ni mwanaume. Diamond anibebe. Kwa hiyo ni watu wangapi, watu kwa nje ya nchi, Nigeria, Kenya, watu Marekani wanatamani kumuona Diamond na hawajawahi kumuona. Amemuona dada yangu, amefanya naye kazi. Sasa hivi huyu hapa akiwa na shida yoyote, Diamond tayari ni mtu wake wa karibu. Anaweza kumpigia, bana bro, nina shida 1 2 3. Anasaidika. Mimi hata Diamond siongei naye. Diamond atakuwa labda ananionaga tu sababu labda anafanya kazi cheka tu.
Cheka tu ni platform ambaye ni platform yake ambaye anakuwa kwenye TV. Kwa atakuwa labda ananionaga tu, lakini sijai kuongea naye. Dada yangu anaongea naye nini. Yeah.
Sawa, ni nini cha kusema kwa wadau ambao wanaweza kuwa wanahitaji pengine kushirikiana naye na wampe nafasi kubwa kiasi gani kwa hiki ambacho anaonekana kuwa huko alikotoka pamekuwepo na changamoto nyingi, lakini pata nafasi hii. Wadau wafanye nini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba asije kurudi kwenye nafasi ambayo inaweza kumfanya akate tamaa, kuna mbona mimi nilikuwa nishakuwa mkubwa, imekuwaje tena?
Tanzania tunapenda sana hela. Na kama tunapenda hela, maana watu wanapenda kutumia kitu ambacho kimekuja vizuri. Ukifanya kazi na Diamond tayari umekuja vizuri. Na maana sasa hivi nyinyi mmekaa hapa, kuna watu, kuna mastaa kibao, lakini mmekuja kufanya naye interview. Na maana sasa hivi itokee movie, watu waseme bana Zuu njoo kaa hapa. Kila mtu kwanza anatamani kumwangalia, jamani dada huyu dada, jamani muangalie huyu dada. Kwa hiyo movie inaanza inaondoka. Kwa hiyo ni nafasi nzuri na yeye pia labda aitumie vizuri kwa upande wake kuhakikisha, kwa sababu unajua vitu vinasema, unajua kila mtu anasema bana upepo sasa hivi ni upepo wa Zuu. Unajua kuja upepo unasema tunampa miezi miwili. Sasa je, ndani ya miezi miwili yeye atafanya nini na hao wadau watamfanyia nini? Ni kipindi chake cha kutengeneza hela kabla hajaondoka. Kwa hiyo anaweza akatumia nafasi vizuri.
Nasikia pia wewe ulikuwa umesafiri bana. Kuna kazi gani inaendelea mkoani?
Nilikuwa nimeenda kuloga.
Ili upate nafasi kama leo.
Nadhania. Mimi ni comedian. Kwa hiyo sometimes napataga madili labda kwenda kutangaza mahoteli manini, sababu nafanya vizuri sana TikTok. Kwa hiyo mimi na watu wananiona sana TikTok labda. Sijui kama dadangu ashakuniona.
Nishakuona cheka tu, nishakuona cheka tu.
Cheka tu.
Nishakuona sana, chekaga sana nyumbani, ni mtoto wangu anafurahi sana, sasa hongera.
Unaishi wapi?
Taarifa ulikuwa nayo hii?
Shukrani sana.
Ulikuwa nayo hii?
Hii nilikuwa sina. Na mimi nikwambie tu, yani sasa hivi wewe ni mtu fulani hivi tayari ni mkubwa. Kama unanionaga mimi, labda unaona Kiredio jamaa anachekesha. Mimi nimepita hapo nje nimesikia huko hapa, nimetamani sasa mimi kukuona. Kwa hiyo na maisha yanaendaga faster faster. Watu ambao yani kuna wasanii sasa hivi wanatamani kukuona wewe wafurahi.
Utakuja cheka tu bana. Hivi inafikaje cheka tu?
Kila mwisho wa mwezi tunafanya. Labda nitabadilisha na namba, ikitokea nitakufahamisha wewe.
Kabisa nitakuja.
Mimi nitakupa mwaliko. Sasa hivi nitakupa mwaliko, nitakulipia mimi.
Sanaa inakuwaga hivyo, lakini tunashukuru sana Kiredio kwa nafasi yako, lakini pia kwa ulichokisema, bila shaka wadau wamesikia, pia Zuwena pia amesikia. Tunashukuru pia kwa nafasi ya kutumia brand yako.
Nashukuru sana jamani, Valentine ndio hii hapa. Mimi Valentine hii natangaza wazi, maua yangu yote wanawake mnisamee, nitampa Zuwena.
Wow! Kweli jamani, I love you.
Kiredio na kwa sasa hii tuiiteje?
Ni urafiki tu.
Unajua Valentine ni siku ya wapendanao. Ni mzazi, rafiki, baba, mfanyakazi.
Basi nashukuru sana.
Shukrani sana.
Sana. Huyo ni Kiredio, miongoni mwa wachekeshaji wakubwa Tanzania. Sasa hii ni kubwa, mchekeshaji mkubwa amekuona akatamani kupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Unajiona wapi jamani? Unajikuta nani sasa, tuambie.
Da, najikuta kama niko Ulaya hivi. Hapa tuko Tanzania, tuko wapi kwanza?
Tuko Tanzania.
Tanzania hii. Da, kwa kweli najiona kwa bahati sana.
Hongera sana.
Ni mtu wa mimi nisemaje?
Hongera sana. Na tunashauri utuambie ni wapi tunapata taarifa zako sahihi kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa mtandao wa kijamii natumia Rachel Elias TZ. Rachel Elias TZ. Yes.
Sawa, na tumeona Diamond ameposti. Tunataka tuone ile baada ya video ilibidi utulizwe ndio uweze kutulia kupiga picha ama ilikuwaje hiyo hali? Maana pale ghafla before ulikuwa una kidogo umezidiwa na hisia, machozi yanakutoka. Ulipata nafasi ya kutulia, ukatulizwa ndio ukaja kupiga ile picha.
Ya hizi Diamond nilipata nafasi ya kutulia, kusema usijali, tuko pamoja, relax. Yeah.
Shukrani sana, na tunakupataje kwa ajili ya biashara tofauti?
Kwa ajili ya biashara tofauti tofauti, mimi pia na meneja yangu kwanza, ila na namba yangu ya simu 0692066560. Narudia tena 0692066560. Yeah.
Bana, asante sana mtazamaji popote pale ulipo. Imekuwa ni wakati mzuri sana wa kuzungumza na Zuwena wa Diamond Platnumz kama ambavyo anapenda kujitambulisha, ambapo ametueleza mengi ya kimaisha. Bila shaka tutakuwa tumejifunza kitu kutokana na hiki ambacho kimefanyika, lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na mchekeshaji kutoka Tanzania anayefahamika zaidi kama Kiredio, ambaye mitandaoni anafanya vizuri kuanzia mwaka jana, mwanzoni mwa mwaka huu mpaka sasa hivi atakuja kuwa ni Miongoni mwa wanaofanya vizuri. Kilichofurahisha zaidi, ameeleza hisia zake kwamba anamkubali Diamond, lakini pia alichokiona hapa ni kitu cha kujifunza kwamba wakati wa mtu ukifika hakuna wa kuzuia. Mimi ni mshikaji mwana asiyependa kupitwa na stori zote kali za ndani na nje ya Bongo. Naitwa D Mike.